Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Wapendwa, karibuni tena katika mfululizo wa mafundisho ambayo tumekuwa nayo kama Present Truth Loud Cry Ministry. Mungu azidi kubariki kila mmoja tunapoendelea kujifundisha ukweli wa Biblia na maandiko, ukweli wa wakati huu. Tunashukuru kwa kila mmoja ambaye amekuwa akifuatilia ujumbe katika mitandao, na vile vile tunashukuru kwa sababu ya comments nyingi ambazo pia tunazipokea pale, na yote tunasema ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Nashukuru pia vile vile kwa wale ambao wanajitolea kwa ajili ya kufadhili kazi ya Mungu ili kwamba ujumbe huu uweze kuendelea kuwa hewani namna hivi. Bwana azidi kubariki kila mmoja. Wenzetu kule Tanzania wanaotuambia kwamba wanaendelea kufuata ujumbe jinsi ambavyo unaendelea kufundishwa. Bwana azidi kuwabariki na Mungu atukuzwe kwa yote. Mimi mtumishi Frank Onyango nina imani ya kwamba fundisho ambalo limeweza kuwekwa na mtumishi Stephen Kasina limeweza kutufaa sana, na Mungu atukuzwe kwa kila jambo. Hebu niseme ya kwamba tumeweza pia kuandaa mafundisho mengi yanayohusu afya ya miili yetu. Hivi karibuni tutaanza kuingia hewani na kipindi hicho ili tuweze kufundisha watu mambo ya afya ya miili yetu. Bwana awabariki sana. Nimeandaa somo lingine mchana wa leo katika vitabu hivi ambavyo tumezidi kuvipekua pekua tu, Qur'ani, hadithi na hata Biblia. Leo hivi ninataka nizungumzie hoja inayohusu msamaha wa dhambi na imani aliyokuwa nayo Ibrahimu. Maana Waislamu ndani ya Qur'ani kuna aya nyingi tu zinazosema Ibrahimu alikuwa Muislamu. Mimi kama mtumishi Frank na Present Truth Loud Cry Ministry hatuwezi kubaliana na hoja hiyo ama andiko hiyo ambayo nitaisoma muda mchache kutoka sasa, kwa sababu ambazo nitazitoa katika fundisho hili, na ningependa Waislamu muweze kufuatilia, msije mkapinga tu kila kitu. Nimeona baadhi ya comments ambazo zinatolewa kwenye YouTube channel. Kuna jamaa anaitwa Ali ananukuu tu matamshi ya waalimu kule kwenye viwanja bila kutilia maanani, bila kufikiria. Na namshukuru maana nafuatilia. Najua hata video hii utaangalia Ali, na ninakuombea mchana na usiku, Mungu akujalie neema siku moja uweze kuamini Yesu kama Bwana na Mfalme katika maisha yako. Nataka nichukue nafasi hii ili kwamba niweze kuingia kwenye mada hii, na kabla sijaendelea, hebu niweze kuomba. Ninaomba. Baba yetu Mfalme, ninakushukuru, jina lako litukuzwe. Asante, umetuneemesha, umetujalia neema, umetupatia nafasi nyingine ili kwamba tuweze kupekua vitabu, tuchambue, tuweze kujua mapenzi yako. Ninamuombea yule atakayetazama aweze kufanikiwa kuweza kujua kweli itakayomweka huru. Nitumie kama chombo mtumishi wako, tuongoze na utubariki, mapenzi yako yatendeke kupitia jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Ndani ya Qur'ani sura ya 6 inaitwa Suratul An'am aya 92. Ninaanza na andiko hili. Mada yetu ni imani ya Ibrahimu, msamaha wa dhambi unapatikana kwa njia gani? Hiyo ndiyo mada. 6:92 ndani ya Qur'ani. Waislamu wanaambiwa hivi, wanasema, na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinachohakikisha yale yaliyokutangulia. Sasa hii ni mojawapo ya madai ya Qur'ani ya kwamba inahakikisha yale ambayo yamekuwepo yaliyotangulia kabla ya Qur'ani. Ni madai. Lakini kama ambavyo tunaambiwa ndani ya Biblia, Yohana wa kwanza sura yake ni ya 4 mstari wa kwanza. Tumeambiwa ndani ya Biblia, Yohana wa kwanza 4:1 inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni roho hizo kwamba zimetokana na Mungu, kwa maana manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kwa hivyo hata kama Qur'ani inasema inasadikisha yaliyotangulia, yani inakubali mafundisho ya yale yaliyotangulia, vitabu vya Musa, Daudi, yale yaliyokuja Nabii Yesu mwenyewe. Hata kama madai hayo yako ndani ya Qur'ani, haitupaswi kuwa na haraka ya kuamini. Lazima tuweze kupima madai hayo. Ndiyo sababu nimechagua mada hii inayomhusu Ibrahim na inayohusu imani aliyokuwa nayo. Maana ndani ya Qur'ani imedai ya kwamba Ibrahimu na manabii wote walikuwa Waislamu. Sitazungumzia manabii hao wengine, mimi nataka nizungumzie Ibrahimu. Andiko ambalo liko ndani ya Qur'ani, Suratul Bakara. Hebu nisome andiko hili kwanza, Suratul Bakara. Na imani Mwalimu Kasina atakuja kutufundisha Qur'ani ni maneno ya nani, ili watu waweze kuelewa kwa undani. Lakini kwangu mimi tu wacha nizingatie tu madai ya Qur'ani, madai ya Muhammad kuwa Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa Muislamu. Nasoma Suratul Bakara sura ya pili aya 130. Sikiliza madai haya 2:130. Qur'ani inasema hivi. Inasema hivi. Sikiliza. Na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu akaiacha dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayeitia unafsi yake katika upumbavu? Hiyo ni aya moja inayosema ya kwamba watu watakaojitenga na dini ya Kiislamu huwa wanajitenga na dini ya mila ya baba yetu Ibrahimu. Aya nyingine iko katika sura ya 4, Suratul Nisa 125. Suratul Nisa 125 vile vile inasema, na nani aliye bora kwa dini kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwema na anafuata mila ya Ibrahimu kuwa Muislamu kweli kweli. Hayo ni madai ya Qur'an. Na kwa sababu madai yanaweza kutolewa, kazi yetu ni kupima madai hayo na kupima na maandiko, hasa katika imani aliyokuwa nayo Ibrahimu. Jambo la kwanza kabla hatujaendelea, ni vizuri tuweze kuangalia ndani ya Biblia, tuweze kuangalia Ibrahimu aliyezungumziwa ndani ya Ibrahimu, ndani ya Biblia na Ibrahimu aliyezungumziwa ndani ya Qur'ani. Kwanza inatupasa tuelewe ya kwamba ni watu wawili tofauti, na nitakuja niweke wazi ni kwa nini ninasema hivyo. Sababu ya kwanza ya mimi kusema hivi ni kwa sababu ukisoma Qur'ani sura yake ni ya 6 na kitabu cha Mwanzo ni watu wawili tofauti. Ukisikia Waislamu wanasema Ibrahimu alikuwa Mkristo, alikuwa Muislamu, usije ukampinga Muislamu. Kubali, maana Ibrahimu aliyeandikwa ndani ya Qur'ani sio yule Ibrahimu aliyeandikiwa habari zake ndani ya Biblia. Ushahidi ndio huu. Wacha nisome Suratul An'am kwanza, alafu ndio nijenge hoja. 6:74 mpaka 76. Ninalinganisha na kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 11 mstari wake ni 27. Sikiliza. 6:74 inasema hivi ndani ya Qur'ani Suratul An'am: nakumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake Azar. Qur'ani inasema Ibrahimu alikuwa anazungumza na baba yake, jina anaitwa Azar. Na ukisoma sababu nuzuri ya aya, Sheikh Abdallah Saleh Farsi ameweza kupeana maelezo ya aya 74. Anasema hili Azar ndilo jina hasa au lakabu, jina la kupangwa la baba yake Nabii Ibrahimu. Anasema ni jina hasa la baba ya Ibrahimu. Hebu tuangalie ndani ya Biblia. Mwanzo sura ya 11 mstari wake ni wa 27. Mwanzo 20:11 mstari wake ni 27. Inasema hivi: na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abrahamu, na Nahori Harani akamzaa Lutu. Kwa hivyo ndani ya Biblia baba ya Ibrahimu anaitwa Tera. Ndani ya Qur'ani baba ya Ibrahimu anaitwa Azar. Hawa ni watu wawili tofauti. Wacha tuendelee kujenga mada basi ndio uweze kuelewa. Kitu ambacho Muhammad alifanya, aliwasilimisha ama alidai kuwasilimisha manabii katika makaburi yao bila ya wao kuwa na habari wamesilimishwa. Wa kwanza aliyemsilimisha nabii wa kweli wa Biblia ni Ibrahimu. Akasema Ibrahimu ni Muislamu, wakati Ibrahimu hana habari hizo. Na hana habari hizo, tunaweza kujuaje Ibrahimu hakuwa na habari hizo? Nifuate kwa makini. Nifuate kwa makini. Ndani ya Biblia nataka tuangalie Ibrahimu, vile vile tunaangalia ushahidi wa manabii wengine kuhusiana na imani aliyokuwa na Ibrahimu. Jambo la kwanza, ndani ya Biblia Yesu anasema Ibrahimu aliandika, alifurahi sana kujua habari za siku zake, Yesu mwenyewe anapokuja. Jana tulisoma aya ya Suratul Bakara aya 136 inayosema Waislamu wanadai kuamini, wanaamini maneno ya Isa, wanaamini maneno ya Musa, wanaamini maneno ya Ibrahimu, wanaamini maneno ya Ismaili, Yakubu na manabii wengine. Maana Qur'ani inasema hivyo, wengine. Wengine maana yake Isaia, Amosi, Habakuki, Yakobo, wanadai kuamini. Na kama wanadai kuamini, basi wacha tuangalie imani aliyokuwa nayo Ibrahimu, na ushahidi utatolewa pia na manabii wengine. Alafu pia tutakuja kwenye hadithi kama ilivyo kawaida yetu, tuangalie Mtume Muhammad anasemaje kuhusu imani ambayo Waislamu wamedai imejengwa juu ya imani kama ya Ibrahimu. Na imani unanifuata kuhusiana na mambo ya msamaha wa dhambi na imani aliyokuwa nayo Ibrahimu. Msamaha wa dhambi inatokana kwa njia gani? Asante. Vile vile tunaona ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia, Biblia imedai ya kwamba ama imeleta fundisho hili ya kwamba walio na imani ya Kikristo ndio wazao wa Ibrahimu. Vile vile hiyo ni Wagalatia sura yake ni ya 3. Hebu sikiliza. Kitabu cha Wagalatia vile vile inasema hivi, tunataka kujua sasa ukweli uko wapi. Galatia 3:29. Galatia 3:29 inasema, na kama ninyi ni Wakristo basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Kwa hivyo hapa kuna madai, na vile vile sisi Wakristo tunaamini ya kwamba kwa sababu sisi ni Wakristo tumekuwa wazao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Wacha tuangalie Ibrahimu alikuwa na imani gani. Usikose kuelewa ya kwamba ndani ya Qur'ani huyu huyu Ibrahimu aliyetajwa ndani ya Qur'ani ndiye akasemekana kajenga nyumba inaitwa Al-Kaaba, nyumba tukufu inayoitwa Al-Kaaba. Na madai hayo yako ndani ya Qur'ani. Yanapatikana wapi? Yanapatikana katika Suratul Bakara sura ya pili. Sura ya pili 125. 2:125. Qur'ani inasema hivi: nakumbukeni habari hii pia tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendea na watu wa mahali pa salama, na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu pafanyeni pawe pa kusalia. Qur'ani inaleta madai ya kwamba Ibrahimu alikuwa anasimama katika ibada katika nyumba ya Al-Kaaba. Hiyo ni madai ya Qur'ani. Lakini ndani ya Biblia, hebu tuangalie ndani ya Biblia, Ibrahimu wa Biblia kajenga nini? Ama alihusika na kufanya ibada wapi haswa? Maana tusije tukaamini tu madai ya Qur'ani bila kuyachunguza. Hayo ni madai ya Qur'ani ya kwamba Nabii Ibrahimu alifanya ibada kando ya nyumba ya Al-Kaaba. Hebu tuangalie ndani ya Biblia, ndio turudi katika mwanzo wa kuitwa kwake Ibrahimu tuweze kujenga mada na imani aliyokuwa nayo haswa. Mungu alimwonyesha kitu gani? Ndio tukuje tuangalie naye Muhammad anafundisha nini.
Na vitabu vya hadithi navyo vinafundisha nini katika imani aliyokuwa nayo Ibrahimu? Haya, kitabu cha Mwanzo, ninasoma kitabu cha Mwanzo, Genesis, Mwanzo sura yake ni ya 12. Wakati Ibrahimu aliitwa na Mwenyezi Mungu kutoka katika umma wake, alipoitwa, Biblia inasema katika mstari wake ni wa 4. Mwanzo 12 mstari wake ni wa 4. Inasema hivi, wacha nisome mstari wake ni wa 7. Kwa mstari wa kwanza inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Wakati Ibrahimu alisikia sauti ya Bwana akaondoka. Mstari wa 7 inasema, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, nawe huko utamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kwa hivyo ndani ya Biblia tunaona Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahimu, utajenga madhabahu. Madhabahu. Ibrahimu alifanya ibada ya kujenga madhabahu ndani ya Biblia. Ibrahimu wa Biblia alifanya ibada ya kujenga madhabahu. Ushahidi wa pili, mstari wake ni wa 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki, akamjengea Bwana madhabahu huko. Usitoe jambo hilo kwenye mawazo ya kwamba Bwana alimwambia Ibrahimu nenda sehemu hizo, naye Ibrahimu akakumbuka kwa haraka akajenga madhabahu. Huyo ndio Ibrahimu wa Biblia, yeye akajenga madhabahu. Natakuja kuangalia madhabahu aliyoyajenga, kwa nini alijenga, na manabii wa Biblia walikuwa na imani gani kuhusiana na madhabahu haya. Lakini Ibrahimu katika Qur'ani tunaona anasemekana kajenga nyumba ya Al-Kaaba na akafanya ibada pale. Na tayari tumeona hawa ni watu wawili tofauti. Mimi ningependa kuona Muislamu ama mwalimu wa Kiislamu atakaye kuja kuvunja hoja hii ya kwamba Ibrahimu wa Biblia na yule wa Qur'ani ni watu wawili tofauti. Ni madai tunaleta na tunatoa ushahidi. Ibrahimu wa Biblia kajenga madhabahu, Ibrahimu wa Qur'ani kajenga Al-Kaaba, nyumba ambayo tutakuja kuiangalia ndani ilikuwa na nini. Hebu tuangalie. Barikiwa sana fundi wa mitambo, barikiwa. Hebu tuangalie. Ikiwa ni hivyo, basi inatupaswa kuweza kuangalia Ibrahimu wa Biblia na tuangalie yule wa Qur'ani, tuweze kuweka tofauti zao kulingana na imani waliokuwa nayo kuhusiana na kitu kinaitwa msamaha wa dhambi na kuhesabiwa haki. Na tuangalie ushahidi wa manabii waliotangulia vile vile. Hebu tupige hatua. Tutoe ushahidi mwingine. Mwanzo sura yake ni ya 13. Mstari wake ni wa 4. Ushahidi wa tatu, Ibrahimu alijenga nini ndani ya Biblia? Inasema, napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoyafanya hapo kwanza, naye Ibrahimu akaliita jina la Bwana hapo. Alitoka upande wa Misri, mstari wa kwanza, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa na utajiri sana na mifugo na fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwepo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Hapo akatengeneza madhabahu mengine. Ibrahimu ndani ya mawazo yake, Ibrahimu wa Biblia, tunaambiwa kwamba alikuwa anatengeneza madhabahu. Tutakuja kuangalia ni kwa nini, maana hii ndio ilikuwa imani ya manabii wote, kujenga madhabahu. Hebu angalieni wapendwa. Kwa nini walijenga madhabahu? Wacha niweze kujenga hoja hii. Ni kwa sababu madhabahu, Mungu alikuja kumwambia Musa baadaye, kufunua wakati wa Musa. Hata Nuhu tunaona akijenga madhabahu wakati anatoka kwenye safina mara ya kwanza. Tunaona anatengeneza madhabahu katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 8. Mstari wake ni wa 20, Mwanzo 8:20. Hebu sikilizeni. Alafu nikuje kwa Musa nimuulize madhabahu yalikuwa ni ya kazi gani? Maana hiyo ndio ilikuwa imani ya Ibrahimu. Haya, Mwanzo 8:20. Inasema hivi. Inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, Akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Kwa hivyo imani ya manabii ilikuwa ni kutoa sadaka juu ya madhabahu. Hiyo ndio ilikuwa ibada waliokuwa nayo, na tunaona Ibrahimu vile vile anafanya jambo hilo. Na madhabahu iliteketezwa sadaka. Sadaka gani haswa? Hebu tumuulize Musa katika kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 20, Exodus chapter 20, Kutoka 20 mstari wake ni 24. Wacha nijenge mada kwanza. Kutoka 20 mstari wake ni 24 inasema hivi: Mungu akamwambia Musa, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani, kondoo zako na ng'ombe zako kila mahali. Kwa hivyo kulikuwa na sadaka ya kutoa nini? Ya kutoa mnyama, na Mungu anataja kondoo. Mungu anataja kondoo. Wacha nisome aya nyingine moja, alafu itakuwa wazi. Walawi sura yake ni ya 5, mstari wake ni wa 5. Ndio turudi tujenge mada hii ya Ibrahimu. Kitabu cha Walawi 5:5, mambo ya Lawi 5:5. Kwa nini walitakiwa kutoa dhabahu juu ya madhabahu sadaka ya mnyama? Mungu akasema hivi, kisha itakuwa hapo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo, ndipo atakapoliungama jambo hilo alilolikosa. Kuna kuungama, kuomba msamaha, naye atamletea Bwana sadaka yake ya hatia kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, mwana kondoo. Kwa hivyo Mungu aliweka mpango wa kuwasaidia watu kuona ukombozi, kuona haki katika sadaka walioileta ya mwana kondoo iliyowekwa juu ya madhabahu. Hiyo ndiyo kitu ambayo Ibrahimu ndani ya Biblia aliweza kujenga, ambaye baba yake anaitwa Tera. Lakini kuna Ibrahimu ambaye baba yake anaitwa Azari. Yeye kuna mambo alikuwa anafanya. Wacha tusafiri pole pole. Inamaanisha kama Ibrahimu alikuwa mwenye haki, kama alihesabiwa haki mbele za Mungu, hakuhesabiwa haki kwa sababu ya jambo lolote alifikiria kufanya. Alihesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kafara aliyoitoa juu ya madhabahu na imani aliyokuwa nayo ndani ya kafara hiyo. Hebu acha tuwaulize manabii waliotangulia kwanza, ndio tujenge hii mada huwa inanifurahisha sana. Wacha tuwaulize manabii waliotangulia. Na ni jambo ambalo nimekuwa nikilisoma ndani ya Qur'ani sana sana sana. Hata Muhammad anasisitiza sana ya kwamba watu wasisitize katika matendo mema yao ili waweze kukubalika, watende mema. Tunauliza Ibrahimu, wewe ulitenda mema kwa njia gani? Ulitenda mema kwa njia gani? Hebu tuulize Ayubu kwanza. Ayubu ananifurahisha. Kuna jambo ambalo Ayubu anafundisha katika Ayubu 14. Na sio Ibrahimu tu, manabii wote walitenda mema kwa njia gani? Ayubu 14 inasema kuanzia mstari wake ni wa 14. Ayubu 14:15 inasema hivi, mstari wa 4. Ayubu 14 mstari wake ni wa 4, sikiliza. Inasema ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kilicho kichafu? Hapana awezaye. Ayubu anasema hakuna mtu anayeweza kutoa kitu kisafi ndani ya kitu kilicho kichafu. Yaani anakusudia nini? Ukitaka kujua Ayubu anakusudia nini, na tutakuja kuangalia manabii wengine pia wanafundisha hivyo hivyo. Hebu angalia 15:14 anasema hivi. Yeye 15:14, je, mwanadamu ni kitu gani hata awe safi? Huyo aliyezaliwa na mwanamke hata awe na haki? Kwa hivyo manabii wanafundisha mwanadamu wa kawaida hawezi kuwa na haki, hawezi kuwa mwenye haki, hawezi kuwa safi. Hata Ibrahimu alikuwa na imani hiyo. Na ndio naona Ibrahimu aliweka imani yake juu ya madhabahu, juu ya sadaka walioitoa juu ya madhabahu, ndio wawe na haki.
Hawakufanya haki kivyao, na Mungu hakuwahesabia haki kwa sababu ya matendo waliokuwa wanayatenda wao wenyewe. Ayubu akauliza, ni nani anayeweza kutoa kitu kilicho kisafi kutoka kwa kitu kilicho kichafu? Hakuna. Hebu tumuulize Yeremia. Yaani mwanadamu wa kawaida aliyezaliwa wa kawaida hawezi anza kufanya matendo mema. Ataanzaje? Na tayari yeye ni mchafu, hawezi kujibadilisha. Na Yeremia anasema katika 23, huu ni ushahidi wa manabii. Hebu sikilizeni Yeremia 23, alafu tuingie ndani ya Qur'an tukiangalia imani aliyokuwa nayo Ibrahimu. Yeremia 23 mstari wake ni wa 13. Yeremia 23:13. Sikiliza. Samahani, Yeremia 13:23. Sikiliza. Inasema hivi: Je, mkushi yaweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Hebu angalia imani waliokuwa nayo manabii wa Biblia tangia Abraham, ya kwamba mwanadamu wa kawaida aliyezoea kutenda mabaya hawezi kutenda mema, hawezi anza kutenda mema. Wengine wamwangalia waseme, hey, mnafanya vizuri, hey, mnasaidia maskini sana, hey, haki Mungu amewakubali, mnafanya vizuri. Hapana, hawezi kufanya hivyo. Hata kama ataanza kufanya mambo hayo, itakuwa ni yeye anafanya kivyake, si Mungu. Uweza wa Mungu hauko ndani yake. Lazima Mungu awezeshe mtu kufanya mema. Inaitwa imani ya Ibrahimu alayhi salam. Ndani ya Qur'ani na hadithi zote zinazungumzia Waislamu kufanya mema, kutenda mema. Natakuja kukuambia maana Ibrahimu alipotoka, Mungu alimwambia atambariki kwanza, na kupitia Ibrahimu familia zote za dunia zitabarikiwa. Wacha nijenge pale ndio nikuje nikusomee ndani ya Qur'an. Kutoka Mwanzo sura yake ni ya 12. Wakati Ibrahimu anaitwa kwanza anaambiwa utabarikiwa. Sio mibaraka ya mali ya dunia. Ingawaje alikuwa na mali. Sio hiyo Mungu alikuwa anakusudia. Ni mibaraka tofauti. Sikiliza. Maana alikuwa na imani ndani ya dhabahu. Alikuwa anajenga madhabahu na anakuwa na imani ndani ya kondoo aliyekuwa anachinja hapo. Mungu akasema umebarikiwa. Alibarikiwa kwa njia gani? Wacha nikuonyeshe. Mwanzo 12 mstari wa 3 inasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mungu akasema Ibrahimu wa Biblia, jamaa zote za dunia watabarikiwa kupitia Ibrahimu. Tunajua Ibrahimu anamzaa Isaka na Ismail, lakini Isaka anabeba mibaraka hii, anabeba uzao ambao utakuja kuleta mibaraka duniani. Na tunapozungumzia mibaraka ya Ibrahimu, tunazungumzia nini haswa ambayo haijatajwa ndani ya Qur'ani? Haijatajwa ndani ya Qur'ani, si ngoje utaona saa hii. Tunazungumzia nini? Angalia Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 2. Na Waislamu munisikize kwa bidii. Ninajua Waislamu wengi wako na bidii kutenda mema, kusaidia maskini, hasa mfungo huu wa Ramadhani. Watu wanaenda kusaidia maskini, wanafanya mambo mengi. Mambo ni mengi wanafanya. Watu wanaangalia wanasema, oh, mnafanya vizuri. Hapana, Mungu hayuko. Maana kuna kitu wamekataa. Wakikataa jambo hilo, hata wafanye hizo mambo, hayo mambo wanayofanya ni yao kivyao na Mungu hahusiki. Nataka kukuonyesha kwa vinywa vya manabii na mitume. Mibaraka ya Ibrahimu ni gani? Matendo ya Mitume sura yake ni ya 3, Acts chapter 3. Matendo ya Mitume 3, ninasoma kuanzia mstari wake ni wa 24. Inasema hivi: naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walinena habari, walihubiri habari za siku hizi. Nanyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu watabarikiwa. Hebu angalia mibaraka wanayoizungumzia mstari wa 26. Mungu akiisha kumfufua mtu Masihi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu Na maovu yake, yaani kuondolea dhambi, kuwasaidieni nyinyi muwe wenye haki, lazima Yesu ahusike. Yaani ukimwondoa Yesu hapo, unafanya haki kivyako. Hiyo ni ya kwako, unafanya kivyako. Hebu angalieni. Ni kama kumwambia mtu wa sigara, wacha sigara bwana. Jameni, wacha sigara. Unampatia mzigo ambayo hawezi. Wacha ulevi. Sasa atawachaje ulevi bila msaada wa Yesu? Atawachaje nguvu hizo? Mwanadamu wa kawaida hawezi kuwa safi. Lakini Uislamu umefundisha wanaweza kuwa safi, wanaweza kutenda haki. Kwa hivyo imani ya Ibrahimu, Ibrahimu alihesabiwa haki kwa njia ya imani, aliamini. Na ndio naona nitakuja nikusomea vile Yesu anasema kuhusu Ibrahimu. Lakini kwanza wacha nisome Suratul Araf ndani ya Qur'ani 7:42. Sikiliza ndani ya Qur'ani Suratul Araf 7:42. Nasema hivi 7:42. Sikiliza 42. Inasema hivi, na wale walioamini na kufanya vitendo vizuri hatumkafilishi mtu yeyote ila kwa kiasi cha uweza wake. Hao ndio watu wa peponi, wao watakaa humo daima. Ate kiasi cha uwezo wake, atende mema kiasi cha uwezo wake, vile anavyoweza yeye. Haiwezekani bwana. Jeremiah anauliza, nyinyi mliozoea kutenda mabaya, mtaanzaje kutenda mema? Hiyo ndio imani ya manabii. Kuna kitu lazima ifanyike kwa mwanadamu ili aanze kutenda mema na haki, ambayo Muhammadi na Qur'ani haijafundisha, na Waislamu wanaendelea kuwa katika dini ya utumwa, dini ya utumwa. Na Ibrahimu wa Qur'ani na Ibrahimu wa Biblia ni watu wawili tofauti. Hapa wanaambiwa watende mema kwa uweza wao. Fanyeni kwa uweza wenu. Jitahidini kutenda mema. Fanya, saidia maskini, omba, funga mara tano, omba mara tano kwa siku. Fanya. Ndio naona wakati mwingine hata Waislamu wanapoanza kufunga, wengine wanaachana na sigara, wengine wanaachana na miraa, kwa sababu wanafanya matendo yao, wanaachana na mambo fulani fulani kwa muda. Wafanye matendo yao, waonekane wanafanya haki. Wow. Mfungo ukiisha, mtu amerudi kwa sigara, miraa, kahawa, pombe. Yani wanafanya haki ndio waonekane. Na hawafanyi hivyo kwa imani aliyokuwa nayo Ibrahimu, imani ya kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Maana tumeamini kafara, tumeamini kafara ya madhabahu, sio nyumba ya Alkaaba. Nakuja nikwambia Alkaaba ni nini iko huko ndani saa hii. Ibrahimu wa Qur'ani, yeye imani yake alijenga Alkaaba akafanya ibada hapo. Huyo na Ibrahimu wa Biblia ni tofauti. Takuja nikwambie ni kwa nini. Haya, ushahidi mwingine ndani ya Qur'ani. Tutahesabiwa haki kwa njia gani? Alafu tuingie ndani ya Biblia tuangalie Ibrahimu alihesabiwa haki kwa njia gani. Ushahidi mwingine 3:57, Qur'ani inasema Suratul Imran. Suratul Imran 3:57. Sikiliza 3:57 inasema hivi. Suratul Imran inasema, na ama wale walioamini na kufanya vitendo vizuri, basi Mwenyezi Mungu atawalipa ujira wao kamili, na Mwenyezi Mungu hawapendi madhalimu. Wakubaliane na imani ya Kiislamu alafu watende mema kivyao, watapata thawabu. Mwanadamu aliyezaliwa wa kawaida hawezi kutenda mema, na hii ndio imani ya manabii wote. Hata ukiuliza Ezekieli atakwambia hivyo hivyo tu. Wacha nikusomee Ezekieli, tumuulize mwanadamu anaweza kutenda mema baada ya nini kufanyika kivyake? Haya, Ezekieli 26. Qur'ani mnaambiwa Waislamu manabii wengine muwaamini. Hebu angalia Ezekieli. Alafu tarudi kwa Isaia pia. Bado sijaanza kusoma hadithi, usikie vituko. Ezekieli 36 mstari wake ni 26. Manabii wanasemaje kuhusu kutenda haki na kutenda mema? Ayubu anasema mwanadamu wa kawaida aliyezaliwa na mwanamke wa kawaida hawezi kuwa safi, hawezi kutenda mema kivyake.
Lazima akubaliane na haki ya mbinguni ambayo Mungu ameitoa. Manabii wote kuanzia Ibrahimu alayhi salam alikuwa na imani hiyo, akabarikiwa kwanza, akapata msamaha wa dhambi, kwa maana aliamini kafara, aliamini mwana kondoo. Mwana kondoo ni Yesu. Ninasoma kitabu gani? Kitabu cha Ezekieli 36 mstari wake ni wa 26. Ezekieli ilionyesha kitu gani? Sikiliza. Ndio mwanadamu atende haki. Ezekieli ulionyeshwa nini na Mwenyezi Mungu? Ezekieli 36:26 inasema nami 36:26, samahani, inasema hivi: nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria yangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hivyo kulingana na manabii wa Biblia ambao Waislamu hawana habari zao, kama Ezekieli anasema ndiyo mwanadamu atende mema, lazima aruhusu Mungu atoe moyo wa jiwe ndani yao, ampatie moyo mpya, alafu atie roho wake ndani yako, alafu huyo roho atakuongoza kutenda mema, si wewe. Huwezi kutenda mema, huwezi. Hata ukianza, utafanya, lakini ni ya kwako. Mungu haja husika. Na hiyo ndiyo chanzo cha imani zote za uongo. Wanajaribu kufanya mema kivyao, lakini moyo wao, moyo ni wajiwe, ni wa dhambi. Wanatenda mema kinje, ndio watu waweze kuangalia. Ibrahimu hakuwa na imani hiyo. Na kwa sababu sasa hawa hawezi kupata msamaha kwa njia yote ile, ndio naona Qur'ani inasema ombeni Mwenyezi Mungu msamaha. Unamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu kamtoa kondoo, mwana kondoo, ili awe kwa niaba ya wanadamu, msamaha uweze kukamilika kwetu. Mumemkataa mwana kondoo. La, msamaha utakuja kwa njia gani? Wewe ukifikiria ikiwa mwana kondoo huyo. Na Yesu anasema Ibrahimu, hebu kwanza nikusomea hapo ndio nikuje kwa hadithi uone vile Muhammad anasema. Yesu anasema katika Yohana sura yake ni ya 8. Qur'ani inasema 2:136, mnaamini maneno ya Isa. Sikia vile Yesu anasema. Yohana sura yake ni ya 8, mstari wake ni wa 56. Anasema hivi: Ibrahimu baba yenu alishangaa kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Yesu anawaambia Wayahudi, Ibrahimu aliona siku yangu. Kuna wakati nilidhihirisha kwa Ibrahimu, Ibrahimu akaona siku zangu akakubali. Nyinyi mnanikataa. Na ukisoma hapo juu inasema Wayahudi wanataka kumuua Yesu. Yesu na wanasema sisi baba yetu ni Ibrahimu. Yesu anawaambia hivi, kama Ibrahimu angekuwa baba yenu, hamngefanya matendo haya mnayoyatenda. Maana Ibrahimu aliamini juu yangu, aliamini kwangu. Na kwa sababu aliamini kwangu, mimi nilimhesabia haki, na matendo aliyoyatenda yalikuwa ni ya haki, kwa sababu mimi ndiyo niliyemwezesha Ibrahimu. Wayahudi hawakuamini ya kwamba Ibrahimu alikuwa na Yesu na alikubaliana na Yesu kama yule ambaye anatutia haki. Hawakuamini. Vile vile hata leo Waislamu hawawezi kuamini. Maana Ibrahimu aliyezungumziwa ndani ya Qur'ani na yule aliyezungumziwa ndani ya Biblia ni watu wawili tofauti. Full stop. Hawezi kuwa yule mtu mmoja. Haiwezekani. Na kwa sababu hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema muniombe msamaha. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio Mungu wa Biblia. Maana Mungu wa Biblia amesema watu wapate msamaha kwa njia ya imani ndani ya mwana kondoo, ambaye manabii wote walikubaliana. Hata Isaia, acha nisomee ndio niingie katika hadithi. Isaya 61 mstari wake ni wa 10. Je, Isaia wewe ulionyeshwa nini? Ulionyeshwa unaweza kuwa na haki yako, unaweza kufanya mema kivi yako, ama mema yatafanyika baada ya nini kufanyika? Hebu sikilizeni Isaia 61. Isaya 61 mstari wake ni wa 10. Sikiliza.
Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu. Oh, amenifunika vazi la haki. Kwa hivyo Isaya anasema anatenda haki, lakini sio kwa uweza wake, sio yeye anayetenda nguvu zake. Anasema ni Bwana amenivika vazi yake ya haki. Kwa hivyo hata nikifanya matendo ya haki, ni Bwana aliye ndani yangu ndiye anayeniwezesha. Amen. Amen. Kwa hivyo dini yoyote ambayo itajitenga na mila ya baba yetu Ibrahimu ya kukubali haki ya mbingu itakuwa ni ya uongo. Ibrahimu alihesabiwa haki kwa njia ya imani wa Biblia. Ibrahimu alikubali Yesu kama kafara juu ya madhabahu aliyoyajenga, akahesabiwa haki. Muhammad, kando na kuambia Waislamu mnaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe, na unajua Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ni muombezi. Unajua ndani ya Biblia Mungu amemtoa Yesu kuwa muombezi. Hebu nisome hiyo, wacha nisome aya mbili ndani ya Biblia na ingine ndani ya Qur'an ndio uone tofauti. Yohana wa kwanza 2:1. Yohana wa kwanza 2:1. Sikiliza, inasema hivi: watoto wangu wadogo, ninawaandikieni haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Yesu Kristo mwenye haki, muombezi kwa Baba. Kafara yote ya wenye dhambi inaweza kukubalika kwa Mungu kupitia Yesu Kristo ambaye ni mwenye haki. Hebu sikiliza Qur'ani. Nasoma Qur'ani, usikilize vile inavyosema. Sikiliza. Ndani ya Biblia mwombezi anaitwa Yesu Kristo mwenye haki. Suratul Sajida. Suratul Sajida, sura ya 32 aya yake ni ya 4. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake. Sikiliza. Ninyi, yani Waislamu, ninyi hamuna mlinzi wala muombezi isipokuwa yeye tu. Je, hamufikirii? Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Waislamu hamuna muombezi isipokuwa Allah. Sasa swali, ikiwa Allah ndiye muombezi, anawaombeeni ninyi kwa nani? Maana Biblia inasema muombezi wetu ni Yesu, na tunajua anatuombea kwa Mungu Baba. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Waislamu hamuna muombezi isipokuwa yeye. Swali, anawaombeeni ninyi kwa nani? Hapo kuna mtihani tena mkubwa sana. Muhammad akasema hapana. Sasa Waislamu ndio mweze kukamilika, dhambi zenu ziweze kusamehewa, wacha tuingize matendo mawili matatu, mambo mengi tu tuingize pale na niweze kuwashawishi. Jambo la kwanza ambalo Muhammad aliliingiza na akalitumia kama kitendo ambacho kinaweza kuwasaidia Waislamu kulingana na mafundisho ya kwake ya ajabu ajabu, ili waweze kupata msamaha wa dhambi, maana wamemkataa mwana kondoo na mwana kondoo ni Yesu. Kifo cha Yesu, kafara ya mwana kondoo wamekataa, na Qur'ani imekataa. Sura ya 4 157 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Inna katalna almasih Isa Maryama rasulullah wama kataluhu wama salabuhu walakini shubiha lahum. Wanasema bali walibabaishia mtu mwingine. Kwa hivyo Yesu hakufa kama kafara, hawezi kuwa msaada wetu sisi tuwe wenye haki. Tutatafuta njia ya kuwa wenye haki mbele za Mungu kwa matendo mengi tu. Na Muhammad alipojua hivyo, akaingiza tendo la kwanza ambalo Mungu hakukusudia liweze kuhesabia watu haki, wala liweze kuwasaidia watu kupata msamaha wa dhambi. Tendo la kwanza aliloliingiza Muhammad. Nasafiri taratibu uweze kuangalia ujanja ulioko. Ujanja ulioko Aswadikul Amin, ukurasa wa 37. Tendo la kwanza ya kuongezea Waislamu ili waweze kusamehewa dhambi ndiyo hii, ukurasa wa 37. Alafu tutauliza manabii wa Biblia, nyinyi mnaonaje?
Ukurasa wa 37, Aswadikul Amin. Aswadikul Amin, mkweli mwaminifu, ukurasa wa 37, hadithi nambari 52. Tendo la kwanza akaingiza Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi: anapotawadha mja Muislamu, anapoosha uso wake, yanatoka madhambi yote yaliyokuwa usoni mwake aliyoyafanya kwa utazamaji wa macho yake, yanatoka katika tone la mwisho la maji. Na anapoosha mikono yake, basi yanatoka madhambi yote aliyoyafanya kwa mikono yake, kisha hivyo mwili wote mpaka anatoka msafi, katakasika kabisa bila ya madhambi. Sasa angalia, hebu niambie, ni nabii mgani mwingine alifundisha mambo kama haya? Mafundisho ya ajabu ajabu. Anawaambia Waislamu sasa, unapoenda kuosha uso, unapoenda kutawadha, hakikisha unaosha uso, mikono. Makusudi ni kuondoa dhambi. Umekataa mwana kondoo, na Ibrahimu hakuwa na imani hiyo. Ibrahimu hakuwa na imani hiyo. Wakasema tutumie sasa maji. Maji tunapoosha uso, mikono, dhambi zinatoka. Hiyo ni kitendo cha kwanza Muhammad kaingiza ili Waislamu waweze kufanya matendo yao. Hayo ni matendo yao wanatenda ili waonekane wenye haki. Na hiyo ni mojawapo ya mafundisho ya ajabu ajabu Mtume Muhammad aliyokuja nayo. Hebu angalia Qur'ani sura yake ni ya 7 aya 158. Sikiliza. Ni mafundisho ya ajabu, maana hakuna nabii yeyote aliyefundisha mambo kama hayo. Hebu sikiliza Suratul Araf. Vile vile umeona jinsi ambavyo Muhammad anasema watu waweze kutawadha ili kwamba dhambi iweze kuondoka kwa uso, na vile vile hakuna nabii aliyefundisha mambo kama haya. Na ndiyo sababu tunasema haki aliyokuwa nayo Ibrahimu wa Biblia sio haki aliyokuwa nayo Ibrahimu wa Qur'an. Maana haya ni mambo ya ajabu ajabu, na Mtume Muhammad amekuja na mafundisho ya ajabu ajabu ya Uislamu. 758 inasema hivi. Inasema 157 inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu. Ni mafundisho ya ajabu kabisa na ni ya Uislamu. Haya, jambo la pili ambalo Muhammad amekuja nalo, hiyo ni la kwanza. Amesema wanaweza kutumia maji ili iweze kuondoa dhambi. Wacha tuangalie jambo la pili, Aswadikul Amin, ukurasa wa 206. Ukurasa wa 206, Aswadikul Amin inasema hivi, jambo la pili, hadithi nambari 467. Akawaongezea Waislamu, sikiliza. Hakika mwanamume akimtazama mkewe kwa matamanio na ya kuingiliana naye, mke akamtazama mumewe kwa ajili hiyo, basi anawatazama Mwenyezi Mungu utazamaji wa rehema. Mume akimshika mkewe kwa mkono wake kwenda kutimiza haja yao, basi yanadondoka, yanatoka madhambi yao kwenye vidole vyao. Hilo ni jambo la pili Muhammad kawauzia Waislamu. Kasema ya kwamba mume na mke wanapotimiza haja zao baada ya kumtazama mke wake kwa kumtamani, wanapokwenda kutimiza haja zao, Muhammad anasema katika fundisho la ajabu ya kwamba yanatoka madhambi yao kwenye vidole vyao. Hiyo ni fundisho la pili ambalo wamelileta. Hakuna nabii alifundisha mambo kama haya. Ibrahimu hakuamini mambo kama haya. Alafu tukuje nimalizie na Ibrahimu wa Qur'ani. Kwa nini kajenga Al-Kaaba? Haya, jambo lingine. Aswadikul Amin, ukurasa wa 192. 192. Ukurasa wa 192, hadithi nambari 435. Jambo la tatu ambalo linawasaidia Waislamu kuondoa dhambi zao, maana wamemkataa mwana kondoo Yesu Kristo, imani ya Ibrahimu na manabii waliotangulia ni gani kulingana na mafundisho ya ajabu ya Muhammad? Ukurasa wa 192 hadithi nambari 435. Sikiliza, wanaambiwa hivi: toeni sadaka kwa maiti wenu, Kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanazibeba hizo sadaka kuwapelekea hao maiti. Basi hufurahi furaha kubwa na wanasema, maiti wanasema, ewe Mwenyezi Mungu, wasamehe dhambi yao waliotia nuru makaburi yetu. Kwa hivyo njia ya tatu, wakati Waislamu wanapopeleka sadaka kwa maiti, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anawasamehe dhambi zao. Lakini huyu si Mungu wa Biblia. Takuja kuangalia katika vipindi vijavyo ya kwamba haya ni mafundisho ya ajabu ajabu ambayo imani ya Ibrahimu haijajengwa juu ya misingi kama hii, hata manabii waliotangulia. Ibrahimu alihesabiwa haki kwa njia ya imani. Kabla sijasoma nyingine, hebu tuangalie kitabu cha Biblia, tuone katika kitabu cha Warumi sura yake ni ya 4. Ibrahimu alihesabiwa haki kwa njia gani? Ibrahimu wa Biblia, baba wa imani. Warumi 4 mstari wake inasema hivi, mstari wake ni wa kwanza. Basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwani alifanya vitu kimwili? Sikiliza. Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, ati matendo, matendo ile alikuwa anafanya, kama ndiyo Mungu alikuwa anaangalia mhesabu haki, basi tumepotea sana. Maana hakuna mwanadamu wa kawaida anayeweza kufanya matendo ya haki, maana moyo wake bado ni mgumu kama jiwe na umejaa dhambi. Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Endelea kupeleka misaada kwa masikini, endelea kufanya matendo yako ili watu wakuone, lakini sio mbele za Mungu. Maana Mungu haangalii mambo kama hayo. Mungu wa Biblia, Mungu wa manabii na mitume huwa haangalii matendo ya watu, huwa anaangalia matendo yaliyofanyika ndani ya haki aliyoitoa yeye mwenyewe, watu wakikubali mioyo mipya, mioyo mipya. Amina. Mstari wa 4, 3. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki, asiyekuwa mtaua, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa na haki. Wakati tunaamini Mungu atuhesabie haki kupitia mwana kondoo, tunahesabiwa kuwa haki kwa kweli. Lakini tukisubiri Mungu atuangalie atuhesabie haki kivi yetu kwa matendo yetu, hayo ni yetu, hayo hayawezi kuwa ni ya Mungu. Ushahidi wa pili, Isaya 64 mstari wake ni wa 6. Wacha tumuulize Isaya. Watu wanaweza kudai kusaidia maskini, hata Freemason wanasaidia maskini. Ndiyo kumaanisha Mungu anasema ni wenye haki? Hapana, hayo ni matendo yao. Kupeleka misaada, kujenga manyumba, sijui kufanya nini. Wakikataa njia ambayo Mungu ameitoa, ambayo alihesabu haki manabii wote, hayo matendo wanayofanya ni yao wao wenyewe. Ushahidi mwingine wa manabii, Isaya 64. Isaya 64 mstari wake ni wa 6. Sikiliza. Manabii wanasemaje? Wanasema hivi, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote tunanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa hivyo hatuwezi kufanya haki. Ayubu alisema mtu wa kawaida hawezi kuhesabiwa haki kwa matendo yake. Lazima akubaliane na njia ambayo Mungu ameifunua. Na ndio naona wakati Muhammad anasema Waislamu watawadhe watumie maji ili ondoe dhambi zao, manabii hawasemi hivyo. Manabii wanasema hata ukiweka sabuni kwa hiyo maji bado dhambi zako ziko. Yeremia sura yake ni ya 2. Na imani ya kwamba ndugu zetu wa Kiislamu, Mungu azidi kuwafunua mawazo muweze kujua mambo haya kwa undani. Yeremia sura yake ni ya 2 mstari wake ni 25. Yeremia 2:25 inasema hivi, 20 inasema hivi katika Yeremia 2:22. Sikiliza. Maana ujapojiosha kwa magadi Na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele yangu, asema Bwana Mungu. Sasa unataka kuniambia Muhammad aende akutane na Jeremiah, alafu Muhammad aanze kusema Waislamu osheni, tawadheni uso na mikono, dhambi zitoke. Alafu Jeremiah akuwe hapo anasikia. Unataka kuniambia Jeremiah na Muhammad watasikizana? Ama ni mangumi watakungutana hapo? Unataka kuniambia Jeremiah alikuwa na imani kama hii ya Muhammad? Ati watumie maji? Uongo! Na tuache uongo. Huo ni uongo. Uongo, uongo mkubwa, uongo. Hiyo siyo imani ya manabii na siyo imani ya Ibrahimu. Hiyo imekufa hivyo. Sawa. Kama ni uongo, wacha tuangalie basi. Nataka nisome katika kitabu kinaitwa Minhajul Muslim. Minhajul Muslim. Chap chap ndio niingie katika Al-Kaaba Ibrahimu wa Qur'ani, kwa sababu hakujenga madhabahu ya kutoa kafara mwana kondoo. Yeye alijenga Al-Kaaba akafanya ibada yake hapo. Huko kulikuwa na nini? Hapo ndio nitamalizia. Alafu ufanye maamuzi ya kumkubali Kristo kama Bwana na Mkombozi, ya kuhesabia haki uitwe mwana wa Mungu. Nasoma Minhajul Muslim ukurasa wa 339, 339. Nasema hivi, ukurasa wa 300 inasema hivi. Mambo ya ajabu ajabu hapa. Wacha nisome ukurasa wa nzuri tu. Mambo ya kutawadha tawadha hapa ndio hii. Ukurasa wa 344 Minhajul Muslim ukurasa wa 344. Sikiliza. Mja Muislamu anapotawadha akiuosha uso wake hutoka pamoja na maji, pamoja na maji au pamoja na tone la mwisho la maji, makosa yote ambayo aliyetangulia kuyaona kwa macho yake. Na akiosha mikono yake huondoka dhambi zote ambazo amefanya kwa mikono yake, mwisho wake anatoka akiwa amesafika na madhambi. Sasa mtamwambia Mungu nini siku ya mwisho? Mungu akiwauliza kwa nini nyinyi bado mko na dhambi, mtamwambia ni vile hatukuoga. Angalia hawa. Hizi ni imani za uongo. Hakuna Ibrahimu alikuwa na imani kama hizi. Na ndio unaona Yesu anasema katika Yohana sura yake ni ya 8 mstari wake ni 24. Sikiliza. Yohana 8:24. John chapter 8 verses 24. Inasema hivi: kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msipojua ama msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Wewe umeosha uso na dhambi iko kwa moyo. Dhambi haiko kwa uso na mikono. Moyo lazima ubadilishwe, uhesabiwe haki. Imani ya Ibrahimu, alibarikiwa kwa kusamewa dhambi, na familia zote za dunia zitabarikiwa kwa kupata msamaha kupitia kifo cha Yesu Kristo, kafara ya kipekee. Amina. Sawa. Na kwa sababu tumeshajenga hoja hiyo, wacha tuingie tuangalie Ibrahimu wa Qur'ani naye. Maana alijenga Al-Kaaba 2140. Suratul Bakara inasema hivi, inapoingia katika awamu ya mwisho. Inasema hivi, Suratul Bakara 140, Qur'ani inasema, mnasema ninyi Mayahudi na Manaswara kuwa Ibrahimu na Ismail na Isaka na Yakubu na kizazi chake walikuwa ni Mayahudi kama nyinyi au Wakristo. Unaona? Ati walikuwa Wayahudi au Wakristo kama nyinyi. Sema, je, nyinyi mnajua zaidi ya Mwenyezi Mungu? Sisi tunataka dalili, hatutaki sentensi ya statement ya Qur'ani, maandiko ambayo siyo ya Mungu. Mtu kabuni na kaandika. Kama Ibrahimu hakuwa Mkristo, eh? Kwa nini Yesu kasema Ibrahimu aliona siku zangu? Kwa nini alihesabiwa haki? Kwa nini kajenga madhabahu wala sio Al-Kaaba ndani ya Biblia? Manabii wote kuanzia Ibrahimu waliongozwa na Roho wa Kristo. Hiyo ni Petro wa kwanza 1:10. Petro wa kwanza 1:10 nasema katika habari za wokovu huo manabii walitafuta tafuta, wakapeleleza, wakatafuta tafuta, Wakachunguza chunguza ni wakati upi na wakati wa namna gani uliowaongoza Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Kwa hivyo Roho wa Yesu Kristo alikuwa ndani yao. Kwani kama Roho wa Yesu Kristo wako ndani yao wataitwa nani? Wataitwa Waislamu? Hawezi kuitwa Waislamu, maana Waislamu Roho Mtakatifu kwao kwanza ni mteja. 1785 Qur'ani Suratul Bani Israil inasema hivyo, 1785, 1785 Qur'ani inasema, Muhammad, sema, wanakuuliza habari za roho. Sema Muhammad, roho ni jambo lililohusika na Mola wako, wala hamkupewa elimu ila kidogo kabisa, na hayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho. Kwa hivyo hamjui habari za roho. Manabii waliongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa huyu Ibrahimu wa Qur'ani ambaye baba yake ni Azar kajenga Al-Kaaba, wanasema ni nyumba ya Allah, nyumba ya ibada. Ibrahimu wa Biblia kajenga madhabahu kila mahali alikokwenda alijenga madhabahu, mahali alijua imani yake iko juu ya mwana kondoo. Sasa kwa nini huyu kajenga Al-Kaaba? Wacha tutafute hii mambo ya Al-Kaaba kidogo ndio niweze kumaliza pale. Al-Kaaba, mafundisho ya ajabu ajabu. Ar-Rahiq al-Maktum. Ar-Rahiq al-Maktum. Nasoma katika Ar-Rahiq al-Maktum, kitabu ambacho ni cha hadithi, ukurasa wa 37. Kuna bwana mmoja aliitwa Amri bin Luhai wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasema akarejea Maka huyu bwana akiwa na sanamu liitwalo Hubal. Alirejea pale Maka akiwa na sanamu kubwa linaitwa Hubal, akaliweka ndani ya Al-Kaaba na akawaita watu wa Maka kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu sallallahu wakamuitikia. Kwa hivyo kuna sanamu kubwa linaitwa Hubal ambalo liliwekwa ndani ya Al-Kaaba. Ibrahimu wa Qur'ani akashirikishwa na Al-Kaaba. Muhammad akadai ya kwamba Ibrahimu wa Biblia pia alikuwa Muislamu, na si kweli, hamna dalili. Kumbe Ibrahimu wa Qur'ani kafanya ibada mbele ya Al-Kaaba. Al-Kaaba ndani kulikuwa na Hubal. Hubal ni sanamu na Mungu alikataa. Mungu alipiga marufuku. Mungu alipiga marufuku. Ukisoma Walawi 26 mstari wake ni wa kwanza, Walawi inasema maneno yafuatayo. Walawi 26. Walawi 26 mstari wake inasema, mstari wa kwanza, msifanye sanamu yoyote wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga wala mnara wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu. Mungu alipiga marufuku. Mungu hawezi kusema wekeni jiwe ili mfanyie ibada. Hakuna kitu kama hicho. Labda Mungu wa Biblia na yule wa Qur'ani wawe watu wawili tofauti, hiyo itakuwa ni sawa. Lakini Mungu wa mbinguni kapiga marufuku. Ndio tunaona Ibrahimu wa Qur'ani naye kaenda kufanya ibada Maka, mahali ambapo kuna nini? Kuna Hajar Aswad, jiwe jeusi. Na imani ya kwamba Ustadhi Kasina, Mwalimu Kasina baada yangu atakuja kuweka somo nzuri ambalo linahusikana na Hajar Aswad, Al-Aswad, jiwe jeusi liloko Maka. Atatufundisha kuhusu imani hizo za Uarabu vile ambavyo zilikuwa. Nashukuru Mungu kuna mmoja ameweza kutuandikia kwenye YouTube akiuliza tuweze kufundisha asili ya Uislamu na Uarabu vile ambavyo ulikuwa umeanza zamani. Mwalimu Kasina anaandaa hilo somo. Ameweza kunidokezea, atakuja nalo hivi karibuni. Kwa hivyo mimi ni kupitia tu na kuonyesha ya kwamba kumbe Al-Kaaba, mahali ambapo Ibrahimu wa Qur'ani kafanya ibada, kulikuwa na sanamu ndani na Mungu kapiga marufuku ndani ya Biblia. Inamaanisha hizi ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo Muislamu usije ukafikiria kwamba Ibrahimu aliyeandikwa habari zake ndani ya Biblia alikuwa Muislamu. Ni watu wawili tofauti. Yule wa Qur'ani ndiyo Muislamu. Yule ambaye baba yake anaitwa Hazari. Kwa hivyo wapendwa, nina imani ya kwamba Mungu atakusaidia kuweza kuona haki. Atakusaidia uweze kujua ya kwamba mibaraka ya msamaha wa dhambi unatokana na imani juu ya madhabahu. Yesu Kristo kama mwana kondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya dunia. Nataka niweze kumaliza kwa andiko la Qur'ani sura ya pili, Waislamu mnaambiwa aya 21.
2:21. 2:21 inasema ndani ya Qur'an, enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni ninyi na watu wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Qur'an inasema Waislamu mtafute haki ili mpate kuokoka, mpate kuondolewa mioyo ya jiwe. Haiwezi kuondolewa na maji. Msamaha wa dhambi unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, Muislamu naye nitazama, Mkristo naye nitazama, pengine kuna Mkristo amefikiria kuweza kuingia katika dini ya Kiislamu, ufikirie mara mbili, maana Mungu angependa uokolewe katika ufalme wake. Huenda kuna Muislamu ameendelea kupata kweli na angependa kuelimika zaidi, tuweze kufundisha zaidi. Usikose kupiga nambari za simu ambazo Mwalimu Kasina anazitoa pale, na hata mimi nitazitangaza nambari hizi ili kwamba uweze kupata faida zaidi na Mungu aweze kukubariki. Unaweza ingia kwenye YouTube channel yetu upate mahubiri mengine ambayo yameweza kuwekwa pale. Yataweza kukujenga kiroho ili Mungu aweze kukuandaa kwa ajili ya ufalme wake. Nataka nitasoma nambari mbili, nambari ya Kasina. Nambari ya Kasina, nambari ya Kasina nitaisoma na nambari yangu. Mimi naitwa mtumishi Frank Onyango. Unaweza kutumia nambari hii ya simu 0727 741 602. Ninarudia 0727 741 602. Ukipiga utanipata mimi. Vile vile unaweza kutumia nambari ya Mwalimu Kasina ambaye tunashirikiana naye katika ministry hii, na utampata vile vile. Nambari ya Ustadhi Kasina 0722, Ustadhi Kasina 0722 935 429. Ninarudia 0722 935 429. Utampata Mwalimu Stephen Kasina naye atakusaidia. Bwana aweze kuwabariki sana. Endelea kufuata mafundisho na Mungu atawajalia neema. Bwana aweze kuwabariki wale ambao wanaendelea kuchangia ujumbe huu kwa mali zao na fedha zao. Mungu azidi kuwabariki na jina la Mungu lizidi kutukuzwa. Hebu niweze kuomba ili kwamba niweze kufunga kwa sasa. Tunaomba. Baba yetu Mfalme, ninakushukuru, jina lako litukuzwe tena. Asante kwa somo hilo ambalo tumekuwa nalo kuhusu imani aliyokuwa nayo Ibrahimu. Umetufundisha na umetukumbusha ya kwamba inatupaswa sisi kuhesabiwa haki kwa imani iliyo ndani ya Kristo Yesu mwana kondoo aliyeaminiwa tangia zamani na Ibrahimu na manabii waliotangulia. Saidia kila mmoja atakayetazama. Tunawaombea ndugu zetu wa Kiislamu, marafiki zetu, waguse mioyo yao waweze kujua ya kwamba kuna haki kumfuata Kristo, kuna haki kuweza kufuata kweli itakayowasaidia na kuwaweka huru. Mapenzi yako yatendeke ndani ya ujumbe huu na ndani ya maisha kila moja. Tukutanishe kwa ajili ya ujumbe mwingine. Mtumie mtumishi Kasina pia vile vile kuweza kuwasilisha ujumbe wa wakati kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa.